Hivi karibuni pia ulikuwa kwenye kikao kizito sana, inasemekana, lakini kwa mujibu wa wadau wa mambo na nini, ulikuwa una kwenye kikao kupoza poza ile issue ya Kajala na Rayvanny. Na
Kwanza nikwambie tu kwamba hivyo vitu vimeshafanyaje? Vimeshapita. Havipo tena. Sasa hivi tuko katika kipindi ambacho watu wanahitaji furaha, watu wanahitaji kunawa mikono. Umeshanielewa eh? Watu wanahitaji upendo, tunakumtanguliza Mungu mbele. Lakini kikubwa zaidi tunahitaji kufanya kazi. Watanzania wanataka kuona kazi mpya kama hizi ambazo Steve Nyerere soon kwenye Instagram yake, kwenye mitandao yake mtakuwa mnaziona. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kwamba hayo mambo nadhani yameshapita. Na nimesema tumwache mtoto asome. Tumwache mtoto hata kama asome, tumwache mtoto ajiandalie maisha yake mazuri.
Kwani anasoma?
Sio kila saa ukisikia huku maneno, huku maneno, huku maneno, huku tunamchanganya ashike lipi aache lipi. Kwa hiyo mimi nataka niombe tu kwamba hili jambo hili kwanza halina manufaa kwa taifa. Umeshanielewa? Halina manufaa kwa haliingizi, halina income wala outcome. Halina income wala outcome. Umeshanielewa? Kwa hiyo lina mdisappoint tu mtu na familia yake. Kwa hiyo lina mdisappoint. Kwa hiyo kama lina mdisappoint, ya nini tumdisappoint mtu? Wenye upendo watamuita mtu kukaa naye, kusummarize Waingereza wanaita. Tunlisummarize. Ndio kazi ya sisi wazee. Ndio kazi ya Beathon.
Kwa
Kazi ya Beathon, una summarize, unaonyesha ukubwa wako na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Mimi nadhani hilo ndio jambo la msingi kwetu sisi.
mmesummarize.
Mimi sisema tumesummarize, nimesema kwamba halina faida bwana. It is not income and outcome. Kwa hiyo wazee tuna summarize. Mwenye akili kaelewa.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimetokea hivi karibuni ambacho ukikuzungumzia lakini ulikuwa na lolote la kusema? Kuna mengi yametokea. Hizo kama hizo uzungumzia, lakini hujizungumzia in deep, lakini kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa wewe umekuwa kimya sana.
Ndo maana nimesema kwamba na mengi ninayo. Lakini kikubwa zaidi mwambie tuingie katika tutayaona kwenye mitandao. Kuna mengi tutayapata, lakini kikubwa zaidi kwangu ni Beathon. Beathon nadhani kwangu ni kubwa sana, ambayo akili yangu yote sasa hivi ipo kwenye huko, na Beathon itakuwa ni kitu kikubwa hata kwa Watanzania na kwa jumla, yani inashtua, itashtua watu wakae tu mkao wa kula, wakae mkao wa kuangalia. Na nataka tu niseme kwamba ukimya wangu sio desturi yangu, ni kujipanga. Sasa ndo natoka chumbani, sijui umenielewa, nakuja uani, tukae tufurahi pamoja. Asanteni sana.